Inakuwaje bro?
Kama kawaida.
Hongera sana.
Asante asante.
Umejisikiaje kufunga goli leo dhidi ya Yanga?
Nimejisikia furaha sana. Yeah.
Ama kila ndoto ya mchezaji ni kuifunga timu kubwa. Nadhani leo unadhani ufungaji wako goli leo dhidi ya Yanga inaweza kafungua milango kuondoka African Sports?
Yeah, naweza kusema ndio. Yeah.
Nini matarajio yako?
Matarajio yangu nifike mbali. Yeah.
Mbali wapi mzee? Mbali Hapa hapa nyumbani.
Cheze hizi klabu kubwa. Yeah. Sio hapa nyumbani na kutoka kabisa nje ya nchi.
Ya, baadhi ya wachezaji wengi sana ndoto zao ni kucheza Yanga na Simba. Vipi wewe?
Mimi ndoto yangu sio kucheza Yanga na Simba. Ndoto yangu ni kucheza timu zaidi ya Yanga na Simba. Yeah.
Mmejipangaje katika ligi sasa hivi?
Yeah, tumejipanga vizuri kama hivyo ulivyotuona. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Unadhani kitu gani ambacho kimesababisha leo nyinyi mkaibuka kidedea wageni lakini mkamfunga Yanga timu kubwa?
Uvumilivu wetu na tuliwaheshimu.
Ndio.
Yeah.
Ya dakika za mwanzo mwanzo mlipoteza nafasi moja ya wazi kabisa. Unadhani leo Africa Sports mlideserve kupata goli zaidi ya moja?
Hapana. Tulideserve kupata zaidi ya.
Ya tuliona mmecheza dhidi ya Simba game iliyopita hapa hapa Azam, lakini mlifanikiwa kutoka sare. Leo mmemfunga Yanga. Unadhani tofauti ulioiona wewe kati ya Simba na Yanga tofauti ni nini?
Ya, hamna tofauti, ni vile vile. Hamna tofauti.
Eh bana, fresh ndugu yangu.
Asante sana.
Unajisikia kumfunga Yanga?
Kwanza ni historia, ni moja ya historia kwa sababu ina watu ambao wamekamilika kwa kila kitu. Sisi ndio kwanza tunaanza, kwa hiyo ni historia kwetu sisi. Kwa hiyo ni historia kwetu kwa sababu ni mechi ya kujipima, lakini tumejipima kivilivyo. Tunajiandaa na mashindano yetu ambayo tunaongoza ligi. Kwa hiyo kwa kipimo chetu nzuri na tunamshukuru Mungu tumepata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo tunazidi kuimarika leo hadi kesho kwa sababu
Unadhani kwa nini leo imekuwa rahisi kumfunga Yanga japo sio rahisi sana? Mlicheza dhidi ya Simba na game iliishaga, nakumbuka iliisha bila kufungana. Unadhani Yanga walikuwa sehemu gani?
kwanza ni namshukuru Mungu, plani ya mwalimu. Tuna mwalimu ambaye anajielewa, anajua nini anachokifanya. Kwa hiyo hiyo ni plani ya mwalimu. Kwa hiyo nampongeza sana mwalimu.
Mchezaji gani wa Yanga amekuvutia leo?
Kwangu mimi Niyonzima mimi kanivutia sana. Niyonzima kacheza vizuri na ni mtu ambaye namkubali. Ni professional ambaye kaja hapa, hakika mimi namkubali kila siku yani. Performance.
Asante sana kaka.
Shukrani sana.
Bwana, mimi nina swali moja. Sasa hivi African Sports na mko mnaongoza kundi lenu kwenye mashindano ya ligi daraja ya kwanza. Labda kwa kifupi, kama captain unaweza ukazungumziaje kwanza situation nzima ya ligi daraja ya kwanza, na ikiwa mmefanikiwa kushinda mechi ya leo, lakini pia mmetoka sare ya mechi ambayo mcheza na Simba hapa hapa. Hizi mechi mnaziangalia vipi mkirudi kule katika ligi daraja la kwanza ambapo nyie mpo?
Kwanza daraja ya kwanza ni ngumu katika ligi ambayo ni ngumu Tanzania. Kwa hiyo lazima tujimaintain. Ni rahisi sana kuongoza lakini ni vigumu sana kuwa namba moja zaidi. Kwa hiyo lazima tujimaintain ili tuweze kuwa namba moja mpaka mwisho wa ligi.
Unahisi kipimo cha kucheza na Yanga na kucheza na Simba itakuwa ni kipimo halisi cha nyie kwenda kufanya vizuri katika mashindano ya ligi daraja ya kwanza?
Kwanza imetuongezea morali kwa sababu inatuongezea kujiamini zaidi, kwa sababu kama umepambana na watu ambao wenye nchi yao na umewafunga, kwa hiyo inatuongezea si morali zaidi.
Bwana, asante sana.
Shukrani sana.